Ambapo mara kwa mara wamekuwa wakijiweka fiti kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na mikiki mikiki ya dakika 90 ama wakati mwingine dakika 120. Umakini wa kutafsiri sheria, kanuni na utaratibu wa soka nchini unapaswa kuzingatiwa na waamuzi wanaochezesha michezo mbalimbali ili kuondoa na kukomesha vitendo vinavyochangia vurugu na malalamiko yasiyoisha viwanjani kutoka kwa viongozi pamoja na wachezaji na wadau wa soka. Mkufunzi wa waamuzi wa soka mkoani Mwanza, Alfred Ruiza, ametoa rai hiyo ikiwa ni siku moja baada ya kuanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2015-2016 katika hatua ya lala salama. Tujiunge na mwanamchezo wetu Wilson Elisha.
Waweze kujiamini kila wanapopangwa katika michezo kuanzia ngazi za wilaya, mkoa na taifa, waweze kuchezesha vizuri na kuondoa tatizo hili ambalo ni kero ya siku nyingi. Haikuanza leo, lakini tunatarajia kwamba tuipunguze au imalizike kabisa.
Star TV imefanikiwa kufika katika uwanja wa michezo wa CCM Kirumba jijini Mwanza na kuwakuta waamuzi wa soka wa madaraja tofauti wakiendelea kujifua kwa kujiandaa na ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mkufunzi wa waamuzi wa soka mkoani Mwanza Alfred Kishongole Rwiza, ambaye pia ni kamisa anayetambuliwa na shirikisho la soka duniani FIFA na lile la barani Afrika CAF na TFF, amebainisha hayo wakati akielezea kuhusu ligi zinazoendelea nchini.
Ni kuwakumbusha sheria za mpira mguu. Sheria za mpira mguu ziko 17, lakini tafsiri zake inategemea mwamuzi anavyotafsiri. Sasa tunawajenga ili waweze kuzitafsiri sheria inavyotakiwa.
Rwiza ambaye ni mmoja wa waamuzi wastaafu wa soka wa kimataifa nchini anaelezea sababu ambayo inamsukuma kukutana na waamuzi.
Na mambo mawili ambayo yanaweza yakasaidia au yakafanikisha. Kwanza, waamuzi anaweka mwili katika hali inayotakiwa ili watakapokuwa wanachezesha wawe karibu na mchezo, waweze kutambua au kuhakiki makosa yanayotokea na kuadhibu.
Katika hatua nyingine, mkufunzi huyo ametoa wito kwa waamuzi nchini kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi ambayo anaamini itakuwa ni mwarobaini katika kuondoa malalamiko dhidi ya waamuzi katika uchezeshaji wao.
Kwa hiyo kila mmoja anapopewa mchezo aone kwamba yeye huo mchezo ni ndio fainali ya kombe la dunia, amepata nafasi hiyo. Kwa hiyo athibitishe uwezo wake.
Mwamuzi chipukizi wa kike Leokadia Andrew ambaye anashiriki mazoezi pamoja na wenzake hakusita kuelezea umuhimu wa mazoezi hayo.
Yanatusaidia katika mashindano yale ya Kopa Test, tunaenda kwa ajili ya kupanda madaraja. Hivyo hivyo yanatujenga katika miili zetu, tunakuwa na mazoezi, pumzi tunayo.
Hivi sasa ni zaidi ya miaka 20 kuwa na utaratibu wa waamuzi wa mkoa wa Mwanza kufanya mazoezi ya pamoja kila Jumamosi, ikiwa ni jitihada za kuwafanya kutathmini michezo inayochezwa wiki nzima pamoja na kudurusu sheria za soka. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.